Location inasomeka kama Moi International Airport, ambapo hapa tumekuja kumchukua msanii mkubwa kutoka hapa nchini Kenya ambaye huyu si mwingine bali ni Obiza ama ukipenda Otile Brown. Na kama unavyoona tayari sisi tumeweza kuwasili hapa na atakuwa anatokea kupitia hapa VIP lounge, ambapo hii ni moja kati ya sehemu ambapo wale watu ambao wana arrive wanaweza kupita hapa, lakini pia tumekuja na wale jamaa ambao wamekuja ambao wanahusika katika kuhakikisha kwamba Otile Brown anaweza kufika mahali hapa. Tuko na DJ Ivory pamoja na VJ Chris. Kwa sisi tunamsubiri Otile Brown hapa, akifika tutakuwa tunakusogezea zile stori zote ambazo nataka kuzisikia za interview, lakini acha kwanza niweze labda nimuulize, nilikuwa nataka nipate kidogo chance nimuulize DJ Ivory maswali mawili matatu kabla Otile Brown hajafika, lakini naona ako kwa simu, kwa hiyo acha niende kwa Chris. Labda Chris, mambo vipi?
Shwari bro.
Naona umefika hapa kabisa mapema kumchukua Otile Brown. Labda nini ambacho unatarajia kutoka kwa Otile kwa tonight shows?
Amazing performance, good crowd. Tumeinvest bana, mkuje show iweze.
Labda Ivory.
Wala.
Na wewe mmoja ambao umejumuika hapa kumsubiri Otile Brown, labda tuelezee ni hii kipi hasa ambacho unakisubiri kutoka kwa Otile kwa show usiku Club Volume?
Sheshe itakuwa sheshe sana, itakuwa no man. Tunangoja bonge la performance yani, unajua and that's why we are here to create the hype, unajua, kwa sababu unajua ni the most anticipated show in Mombasa so far because tumekuwa na karibia mwezi mmoja kupanga, unajua, na watu wanajua wamejua ni mwezi mmoja uliopita, so unajua watu wamekuwa wakisumbua wakisema vipi, wengine hawaamini, unajua vitu kama hizo, so it's going to be a very big show and we are looking forward to it.
Otile Brown, karibu sana Mombasa bana.
Chilling bro, inakuwaje?
Fiti sana. Labda tuelezea siku ya leo mashabiki zako wa Club Volume wa expect kitu gani different na show zile ambazo umekuwa ukifanya?
Just come through and have some fun. Nothing much. Easy.
Safi sana. Labda kuna issue ambayo ya manager yako aliweza kuachana naye, labda tuelezee kama Otile Brown.
Sindio?
Sasa labda manager wako mpya ni nani?
Mtamjua ikifika wakati. Yeah, lakini sasa nina msaidizi wangu ambaye ananisaidia kwa sasa.
Okay, shukrani sana.
Naam. Easy.
Ya mwisho kabisa, unazungumziaje kuona juzi kumetokea list ya wale wasanii ambao wanakuwa most viewed YouTube hapa Kenya, lakini katika ile list ya top 10 hakuna msanii, na tumekuzoea sana hapa Kenya ulikuwa wewe kwa ile list huko. Unaizungumzaje hii kwamba hakuna msanii wa Kenya katika wale top 10 ambao wasanii ambao wanatazama zaidi hapa nchini Kenya, lakini hakuna msanii wa Kenya?
Kawaida tu. Kuna wakati tupo juu, kuna wakati ni graph inayopanda na kushuka muda wote, umeelewa? Lakini hatufanyi mziki kwa kubishana, umeelewa? Kuna wasanii ambao wapo tofauti tofauti. Kuna wasanii ambao wanafanya mziki kwa kutrendi na kuonyesha ubingwa, lakini sisi tuna communicate na mioyo ya watu, umeelewa? Mziki wetu ni wa kuliwaza watu na kuonyesha watu njia and all that, umeelewa? So hata tunapotrendi tuna trendi kwa nia sahihi, zinazostahili and all that, umeelewa? Lakini hatufanyi mziki wa kubishana na vitu kama hivyo.
Kuna wale critics pale online ambao wanasema sasa Otile Brown ameshuka kimuziki. Huko kunaizungumziaje? Ukisikia kauli kama hizo.
It's all good, kama nilivyokuambia, umeelewa? Kama nilivyokuambia, mimi sifanyi mziki wa kubishana, umeelewa? Mziki wangu hata leo nikaacha kuimba mzee, ndani ya miaka 10, umeelewa? Heshima yangu itakuwa pale pale, maana nilichokifanya huwezi kukifuta, umeelewa? Leo kesho kitu hauwezi kukifuta. Patakuja wasanii na wasanii zaidi na zaidi, lakini haitawezekana.
Lakini mwanzoni Otile ulionekana kabisa ni mtu wa kumake headlines, lakini kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho kilibadilika?
Yeah. Sijawahi kuwa mtu wa kumake headlines. Sijawahi, umeelewa? Ikiwa inatokea inatokea yenyewe. Umeelewa? Sina purukushani hizo. Najijua, mimi najua mimi ni nani. Naweza ondoka hata miaka 10 nikiregea, nafasi yangu itakuwepo tu. Maana na kama ninavyokuambia mziki wangu unasema na mioyo ya watu. Sifanyi mziki wa hype. Ni tofauti sana. Mziki wa hype ndani ya wiki moja, wiki mbili imeisha. Lakini mziki wangu unaishi ndani ya miaka 20, hata mwanao utamwambia, lakini atakapokusikia ule wimbo atajua ulikuwa unasema nini.
Swali la mwisho kabisa.
Bless up King mzee.
Swali la mwisho.
Jamaa kaliwa ile.
Swali la mwisho. Tunaona wenzetu wa Tanzania sisi wamerukia sana mapiano. Na hapa Kenya hatujaona wasanii wengi ambao wanafanya mapiano. Labda kwa unaizungumziaje kwa labda muziki unafanya vizuri, mbona tusiruke na huo upepo Otile Brown?
Sifanyi mziki wa upepo ndugu yangu, umenielewa? Ndio nachokwambia, mimi sifanyi mziki wa upepo na sijawahi fanya mziki wa upepo. Na hata ninapokuwa na upepo, upepo wangu ni tofauti kabisa, maana umekuja wenyewe. Sijawahi tafuta upepo, sitaki upepo. Maana wanaofanya upepo hata tukianza kuzungumza hawezi niambia lolote. Umenielewa? Hawezi niambia lolote. Umenielewa? Yeah.
Karibu, karibu sana bro.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia basi ni Otile Brown ambaye kwa siku ya leo atakuwa ana perform pale Club Volume, na kama ulivyomsikia yeye ameandaa mengi mazuri. Kwa hiyo wewe cha kufanya cha msingi ni kutokea pale Club Volume uweze kuweza kuburudika ama uweze kuwa entertained na kutoka na msanii Otile Brown. Kwa sasa na sign out.